Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe nikiwa katika ardhi ya kisiwa cha Nyororo. Kwa upande wangu leo ni mara ya tatu kufika katika kisiwa hichi. Pembeni yangu nipo na mwenyekiti wa kambi ya wavuvi hapa Nyororo. Mwenyekiti, habari yako?
Habari nzuri, habari ya kwako?
Salama. Naomba uangalie kamera ujitambulishe, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Jumanne Hamisi, mimi ni mwenyekiti wa kambi ya wavuvi Nyororo.
Ili
Kimsingi ndi kiongozi wa haya maeneo yote ambayo unayaona.
leo tumefika na mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Amekuja kusikiliza changamoto zenu baada ya kuja mwaka 2020 kama sikosei, tarehe 26 mwezi wa 10. Leo amekuja tena. Una neno gani la kuzungumza mbele ya watazamaji wetu?
Mimi kwanza, jambo la kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na mengi ya kusema, lakini kikubwa ambacho nataka kukisema kwamba nashukuru leo tumepata ugeni mkubwa, naibu waziri na mbunge wetu wa Mafia Bwana Omar Kipanga ametutembelea leo, lakini si utembeaji wake tu, amekuja na jambo zito ambalo sisi kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni kiu cha wananyororo na wavuvi kiujumla.
Ndio. Ndio.
Hasa tulikuwa na kilio kikubwa sana kuhusiana na kadi ya CCM, lakini leo mheshimiwa kwa jitihada zake mwenyewe ametuletea kadi sisi hapa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni juhudi ya makusudi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ametuona kwa namna moja ama nyingine wananyororo.
Tuzungumze katika kisiwa hiki cha Nyororo, watu wanaopatikana katika kisiwa cha Nyororo ni wenye kazi gani hasa?
Asante sana ndugu mwandishi. Watu wa kisiwa cha hichi Nyororo wanapatikana watu wa design tofauti tofauti, lakini kisiwa hichi kimebebwa kwanza na wavuvi.
Naam.
Wavuvi ndio msingi wa hiki kisiwa, na ndio maana kimeitwa kisiwa cha wavuvi, kambi ya uvuvi Nyororo. Lakini kuna wafanyabiashara wa mazao ya baharini, hao ndio wadau wakubwa. Nikizungumzia wadau wakubwa, ina maana wavuvi wote unaona wako chini ya mamlaka ya hao wafanya biashara. Lakini tuna mama ntilie ambao hawa ni sehemu ya watu ambao wanatoa huduma kwa wavuvi na hata wale ambao si wavuvi. Lakini pia tuna wafanyabiashara wa maduka, lakini pia tuna vijana ambao wanajiajiri kwa kubeba mizigo, kubeba baadhi ya mizigo ya samaki kupeleka mabotini, lakini kupokea bidhaa kama za vyakula kutoka Dar es Salaam wanavitoa kutoka mabotini kuja juu. Kifupi, kuna watu wa nyanja tofauti tofauti, wana mama, vijana, watu wa rika la kati, lakini imetaliwa sana na vijana.
Tukizungumza kwa upande wa swala la uvuvi, soko kubwa hasa la wavuvi wa kisiwa cha Nyororo, soko lenu hasa linakuwa ni wapi?
Asante sana. Sisi soko letu mama, na ndio soko kubwa ambalo bidhaa zote za Nyororo zinapotoka hapa, soko kubwa ni soko la feri Dar es Salaam, ndio soko ambalo tunaenda kuuza bidhaa zetu.
Kisiwa cha Nyororo kwa sasa, kwa kukadiria takriban kina wananchi wa idadi gani?
Nyororo kwa sasa, kulingana na kadri siku zinavyozidi kwenda, population ya watu inazidi kuongezeka. Kwa sensa ya haraka haraka tunaweza tukatathmini ya watu zaidi ya 700 hadi 800.
700 hadi 800. Mnatumia demokrasia gani mpaka leo nazungumza na mwenyekiti ya kambi ya wavuvi hapa katikati, uchaguzi wenu unakuwaje?
Sisi tunatumia demokrasia ile ile ya nchi. Kuna baadhi ya vipengele ambavyo tunavitoa katika sera ya nchi, tunajaribu kuvileta sisi ili mradi tufanye vitu ambavyo havitakuwa tofauti na mujibu wa sheria za nchi zetu.
Kwenye kuongoza watu 800 unakabiliwa na changamoto gani hasa?
Changamoto zipo na mahala popote ambapo kwenye watu hapakosi changamoto, lakini tunakabiliana nazo kwa sababu ndio tumeshakuwa viongozi. Tunazitatua hizo changamoto kutokana na mazingira ya watu tulio nao, na siko peke yangu, na katibu wangu, lakini na jopo la wajumbe wasiopungua 20. Kwa hiyo tunashirikiana nao, lakini ushirikiano mkubwa unatoka kwa wenyewe wavuvi ama wananchi ambao tunaishi nao.
Kwa macho yangu tangu nifike hapa, umesema kuna mama ntilie, kuna na biashara nyingine, lakini wengi wa wananchi ambao wanapatikana hapa katika kisiwa cha Nyororo, kwa macho yangu ninavyoona ni wanaume, wanawake ni wachache. Mara nyingi tunasema eneo ambalo wanakuwa wanaume wengi kunakuwa, tukiangalia kwa macho wanawake ni wengi maeneo mengi, lakini hapa wanawake wachache, wanaume wengi. Tunaona kuna ule ubabe fulani, yani tunasema sehemu ya wanaume wengi hakuna ubabe wowote, changamoto za watu kupigana, misukumano.
Hapana mwandishi, kwanza ni labda nikwambie kitu kimoja. Nyororo ni katika sehemu za tofauti sana na baadhi ya maeneo mengi sana, japo unaona idadi ya wanaume tumekuwa wengi, lakini ni watu ambao wanaishi kwa kuangalia sera ya nchi yetu kwamba amani ndio kitu cha kwanza. Haijalishi kwamba wanaume tuko wengi ama wanawake ni wachache. Hawa wanawake wachache, lakini sisi wanaume tuko wengi. Wanaume tulio wengi tunaheshimu uwepo wa wanawake, na kama hizi changamoto za kutofautiana kidogo kidogo zipo ambazo hata mahala popote zinakuwepo.
Ndio. Na tuzungumze, nimeona nimetembea karibia kisiwa chote kwa siku ya leo, wakati wa mapumziko pale, wakati chakula cha mchana, nimeona nyumba za makazi, kwa sababu tupo kwenye kambi, nyumba za makazi tofauti na nyumba za nyumbani. Hapa kwa upande wa vyoo, tuzungumze kwa upande wa haya makazi, na mnapambana vipi kuhakikisha wananchi wanakuwa salama katika swala la mazingira, hususan kwenye ujenzi wa makazi yenu, lakini pia ujenzi wa vyoo?
Kwenye ujenzi wa vyoo na ujenzi wa makazi yetu, kwanza makazi yetu tuliyojenga haya ni makazi ya temporary.
Ndio.
Tuna changamoto kwa sababu gani tunajenga makazi ya temporary hali ya kuwa tuna uwezo kujenga makazi ya kudumu? Tunapitia changamoto ambayo, na ndio maana hata leo Mheshimiwa mbunge alipokuja tukampa baadhi ya kero zetu kwamba hatujarasimisha sisi kuwepo hapa.
Ndio.
Lakini ukija katika swala zima la vyoo, kuna baadhi ya makazi yana vyoo vyake hapa, kuna baadhi ya makazi yana vyoo vyake, lakini sisi kama serikali tumeshaandaa bajeti ya kutengeneza vyoo visivyopungua 12 vikiwepo vya wanawake 6, vya wanaume 6. Hivi vitakuwa kwa baadhi ya wale ambao wanaishi hapa ambao hawana vyoo, lakini na wale wageni ambao wanafika. Hiyo bajeti imeshaanza na wiki hii inaanza.
Hongereni sana. Kwa upande wa utunzaji wa mazingira, kwa sababu hata kama hamjarasimishwa, lakini mnaishi na mnaishi kisiwani.
Asante sana.
Kisiwa kina kawaida ya kuliwa na bahari. Mimi siku ya kwanza nafika na leo nimeona tofauti, hasa kule mwanzo kwenye mchanga, unaona kabisa bahari imetengeneza mfumbi wa kwamba sehemu ambayo mwanzo ilikuwa ni ufukwe, sasa hivi ni bahari. Mnakuwa mnapambana vipi? Japo hamjarasimishwa, lakini ndio mpo na mnapata riziki, mnalisha watoto wake, mnasomesha hapa nyinyi kwenye utunzaji wenu.
Sisi katika utunzaji wa mazingira tujaribu kupeana elimu sisi kwa sisi, kwa sababu tunafahamu mazingira ndio kila kitu, na sisi hapa ili uwepo wetu uzidi tuishi vizuri, kwanza tuwe watunzaji wa mazingira. Na labda nikwambie kitu kimoja tu, sisi hajawahi kutoka afisa yote kuja kutufundisha namna ya kutunza mazingira, lakini sisi wenyewe tunajaribu kuyatunza mazingira, na hata ukiangalia kuna tofauti kubwa kati ya kisiwa cha Nyororo na kisiwa cha Shungimbili. Kisiwa cha Nyororo kwa upande wa kule unaona kumelika kwa sababu ya changamoto ya ule upepo ambao umepita wa Hidaya, lakini ukija katika mazingira ya huku kusini huku na kaskazini unakokuona bado kupo vile vile, kwa sababu ule upepo ulikuwa ukitokea upande wa kule, lakini katika maeneo ya huku hapajaathirika chochote. Lakini leo ukikompea kisiwa cha Nyororo na ukilinganisha na kisiwa cha Shungimbili, Shungimbili imeshakwisha, kwa sababu wao ni watu ambao wanaishi na shilingi mbili, lakini pia hawana elimu ya kupanda miti. Kifupi kwamba sisi Nyororo tunapeana elimu vizuri namna ya kutunza mazingira, kwa sababu tunajua mazingira ndio kila kitu kwetu.
Upande tumalizie kwa kuzungumza na kwa upande wa serikali, una neno gani la kwa upande wa serikali yetu ya wilaya Mafia?
Asante sana. Kwa upande wa serikali ya Mafia, Kuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa uchache, jambo la kwanza, naomba serikali ya Mafia chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ajue uwepo wetu sisi hapa, lakini si kujua uwepo wetu sisi hapa, tunaomba ushirikiano wake, tunaomba ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Sisi ni sehemu ya wananchi wake, kati ya wananchi wa Mafia na sisi ni sehemu ya wananchi wake. Kwa hiyo atambue uwepo wetu hapa, sisi tupo hapa Nyororo, lakini sisi pia tunahitaji kupata haki za msingi kama wanavyopata watu waliokuwepo katika halmashauri. Lakini jambo la mwisho, katika serikali ya wilaya, ni muombe Mheshimiwa DC tena kwa sasa hivi nasikia mama ni mlezi, mama ni mlezi, atambue uwepo wa watoto wake, sisi tupo huku. Na msihi mama yangu, kiongozi wangu, kama atapata wasaa aje tutembelee, lakini na sisi tunaahidi tutaenda kumtembelea ili tubadilishane mawili matatu. Lakini kimsingi tunaomba mama atuangalie kwa jicho la tatu ili sisi tubaki hapa na tufanye shughuli zetu bila kubuguziwa.
Kuna maneno yanazungumzwa baadhi yenu viongozi wa babe eka eka, mkienda kwenye maofisi. Hili kwa sasa kwenye chini ya uongozi wako mwenyekiti wa kambi ya Tumbuju 2024, utuambie.
Hayo yamezungumzwa na labda niseme kitu kimoja.
Naam.
Mimi nitaomba radhi kwa wale wote ambao labda yaliwahi kutokea kwa baadhi ya viongozi, labda kama kuna mambo ya kiubabe na kauli ambazo za kishujaa alikuwa akizungumza kwa viongozi wetu, niombe radhi katika hilo, lakini naahidi katika uongozi huu ambao mimi ndio mwenyekiti, haya hatajitokeza, kwa sababu kama zilisomwa aya pale na baadhi ya mashehe walizungumza kwamba tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini tumtii mamlaka. Kwa hiyo mamlaka haipaswi kuwekewa utemi, na kwa kulijua hilo, mimi mamlaka yote naiheshimu. Kwanza nathamini kiongozi na kamwe sitakaa kupayuka kuzungumza na kiongozi kwenye kauli za kishujaa.
Ndio.
Kuna lugha za kiungwana kuzungumza na kiongozi. Kiongozi yote ni mwelewa na ana changamoto zake, na sisi pia tuna changamoto zetu. Kama watoto, kuna baadhi ya ndugu zangu walikosea, basi tuchukue tu mapungufu ya kibinadamu, lakini niahidi kwamba katika uongozi huu wa kwangu mimi hayatajitokeza yaliyojitokeza.
Kwa kumalizia, kusipokuwa na umuhimu sana hapa, kuna wanawake na wanaume, kunafungishwa ndoa
Mimi mwenyewe na mke wangu.
sawa, lakini ushawahi kwa ndoa ikapita, mashehe wapo pale, tumepigwa dua zito la kunuti, mashehe wanafungisha ndoa, nimeona wale warembo warembo.
Ndoa ilishafungishwa na mimi mwenyewe ni katika watu ambao nilishafungisha ndoa.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Basi asante, shukrani wapenzi watazamaji wa Haswa TV, hadi kufikia hapa kutoka katika kisiwa cha Nyororo, ikiwa na mwenyekiti wangu wa kambi ya wavuvi wa kisiwa cha Nyororo. Hatuna la ziada, tunaomba endelea kuangalia Haswa TV, na wale ambao hawajawahi kufika katika kisiwa cha Nyororo tunawakaribisha mje.
Waje na mambo mengi
Kisiwa cha Nyororo ni kizuri, kuna samaki wazuri, tumekula samaki wakubwa, wanene, watamu, watu wa Nyororo wakarimu, wenye kupenda watu, wenye upendo. Kama mwenyekiti alivyozungumza, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
tugange.
Asante.